Wamepoteza ugenini mechi mbili mfululizo, wamepoteza mchezo unaofuata dhidi ya TP Mazembe. Kwanza Yanga tunaweka kwenye balance ipi kwanza kwa sasa?
Haina balance, imeparaganyika.
Yaani ukitaka kuipima unaipima kwenye mizani ya ipi?
Of course imefeli pakubwa sana namna ambavyo imeanza kwenye CAF Champions League, hasa turufu yake ya kwanza.
Nini ambacho benchi la ufundi la Yanga wanapaswa kukifanya ili Yanga wafanikiwe kuvuka hatua hii ya makundi na kwenda robo fainali kwa kipindi hiki, kwa sababu zaidi ya muda huu, nini ambacho wanatakiwa kukifanya?
Benchi la ufundi Yanga takiwa lijiuzuru lote.
Mchezo wa Yanga na TP Mazembe, nini hasa ambacho Yanga unadhani wakikifanya kwa usahihi zaidi watambulia walai point moja ugenini?
Kuacha kucheza mechi.
Eh?
Waache kucheza mechi.
Likiwa linaendelea, tayari tumepata ripoti ya namna timu zetu ama maandalizi ya michuano ya Kombe la Mapinduzi itakayofanyika Zanzibar, namna ambavyo itafanyika ni tofauti na namna ambavyo tumezoea. Kwa msimu huu itajumuisha timu za taifa. Tumeona timu kama nchi kama Burundi, Kenya, Uganda, lakini hata Burkina Faso, moja kati ya nchi ambazo wao wamethibitisha kushiriki. Sawa, lakini wakati Simba na Yanga wao wakiwa wamepoteza michezo yao Algeria, Simba kucheza dhidi ya Constantine, wakati Young Africans alipoteza dhidi ya MC Alger. Weekend hii tena kwenye dimba la Benjamin William Mkapa Jumapili, Simba atakuwa na kibarua dhidi ya CS Sfaxien, wakati Yanga atakuwa na kibarua kingine dhidi ya TP Mazembe kutoka Kongo na katika uwanja wa Lubumbashi. Lakini Dr. Mohamed mimi nimemtafuta kwa sababu nilikuwa bado sijazungumza naye baada ya michezo hii ilivyotamatika weekend hii ambayo imemalizika na timu zikawa zimepoteza. Dokta, kwanza nikujulie kwanza hali yako, mambo vipi?
Niko poa, si wewe?
Mchezo wa Yanga na MC Alger ugenini, kwa namna ulivyoutazama mchezo ukizingatia kiwango cha Yanga, timu imekuwa inacheza kundi, wamepoteza ugenini mechi mbili mfululizo, wamepoteza mchezo unaofuata dhidi ya TP Mazembe. Kwanza Yanga tunaweka kwenye balance ipi kwanza kwa sasa?
Haina balance, imeparaganyika.
Yaani ukitaka kuipima unaipima kwenye mizani ya ipi?
Of course imefeli pakubwa sana namna ambavyo imeanza kwenye CAF Champions League, hasa turufu yake ya kwanza uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Al Ahli Tripoli, Al Ahli Omdurman ya pale, Al Hilal Omdurman ya pale Sudani, wakupoteza bao mbili, manake ni margin kubwa ya magoli. Lakini ukiangalia mchezo wa mwisho tu, mchezo wa pili wa pale nchini Algeria, mji wa Alger dhidi ya MC Alger, tulitarajia labda Yanga anaweza akaja kufanya comeback, maana yake akagain momentum akarudi kwenye ubora wake ambao watu wengi labda wamezoea kumuona, lakini imekwenda sivyo ndivyo. Amekuwa na ile consistency ya kuwa na kiwango kibovu kwenye mechi yake ya pili, amecheza ovyo na ameweza kufungwa bao mbili tena, bao mbili ambazo zinamfanya awe ni timu pekee inabuuza mkia ikiwa haina bao la aina yoyote ambao la kufunga. Maana yake mchezo unaofuata ni dhidi ya TP Mazembe ambao pia wameonekana kuwa bora na mechi yao dhidi ya Al Hilal Omdurman ya Sudani pale Mauritania ilikuwa ni moja ya the best game ambayo imechezwa weekend hii. Unaweza kuiangalia Yanga on paper, to me naweza nikaitoa kwenye mashindano kwamba tayari kazi shughuli yao imeishia hapa, na maana hawana chochote cha kutuofa au cha kuiofa mashabiki wao na kuwaaminisha kwamba wanaweza kupindua meza. Michezo minne ambayo imebakia ni michezo miwili kwenye ardhi yao nyumbani, maana yake Benjamin Mkapa, na michezo yao miwili kwenye ardhi ya ugenini, maana yake pale Kongo Lubumbashi dhidi ya TP Mazembe, lakini pia kule away dhidi ya Al Hilal ambao wanaweza kuchezea pale nchini Mauritania. Ukiangalia kimsingi Yanga nafasi yake ndogo sana kupenetrate kwenye hili group ambalo yeye anashika mkia mpaka dakika anabuza mkia. Ukiangalia tactical approach ya mwalimu Ramovic, huyu Mjerumani ambaye wao wanasema ni Mjerumani, Hatuna uhakika, mimi na wewe hatuna ushahidi kama kweli ni Mjerumani.
Lakini si Mjerumani.
Hatuna ushahidi. Kwani wewe umejua kama ni Mjerumani?
German machine.
Umejua kama ni Mjerumani?
Si ndivyo ambavyo alitambulishwa kwamba ni kocha Mjerumani?
Za kuambiwa changana za kwako. Akili za kuambia changana za kwako.
Bana, kwenye mechi dhidi ya MC Alger, kwanza mfumo ambao Ramovic aliingia nao kiufundi, mimi nataka uchambue mabeki wanne kwa maana ya Ibrahim Bacca pamoja na Bakari Mwamnyeto, lakini pembeni Nixon Kibabage na Attohoula Yao Kouassi. Kilichofuata hapo ni viungo sita. Hii kiufundi hii mbona kama haijaeleweka?
Aliweka viungo sita, maana yake awe na muda mwingi wa kupossess mpira. Njia nyingine mojawapo kitaalamu ya kujilinda au kujizuia ni wewe timu yako kumiliki mpira kwa muda mrefu. Kwa hiyo unapokuwa na viungo wengi wanaoweza kupossess mpira mguuni mwao, maana yake rahisi wewe kujilinda, kuepukana na adhabu ya kuadhibiwa kwa timu au kwa opponent mzuri kama MC Alger. Maana yake utalinda zone yako, maana yake lango lako utalinda. At the same time unahitaji uwe na mpira mguuni mwako ili kufanya delayment time itakayokuruhusu wewe kupoteza muda at least uondoke na alama moja ndani ya dakika 90. Ndicho ambacho mwalimu Ramovic ambacho alikiintroduce kwenye ile mechi kati ya Yanga na MC Alger, lakini hiyo tactical approach ikawa vice versa, akaferi baada ya mwalimu wa MC Alger kuja na tactical approach nzuri ya kucheza kwenye low block nyuma ya mpira, ya kutumia walinzi watatu kwenye kuzuia kama wakiwa hawana mpira, maana yake off possession, lakini viungo watatu katikati wakiwa off possession na washambuliaji wawili mbele kama sehemu ya kujilinda au kulinda zoni yao ya mbele, lakini wakishambulia inapinduka. Nyuma unakuwa ni back three, unabaki watatu walinzi, katikati viungo watano na juu unakuwa washambuliaji wawili. Kuna eneo la in possession, maana yake kuna eneo la kushambulia wanapokuwa na mpira. Hiyo ndio tactical approach ambayo ilimuua mwalimu Ramovic kuna ile mechi ambayo alipoteza bao 2 pale mjini Algiers. Ukiangalia wenyewe waliona kwamba eneo la katikati yuko Duke Abuya, yuko Mzamiru Yasin, yuko Mudathiru Yahaya na Duke Abuya kuna eneo la kiungo. Juu yake anacheza Pacome, anacheza Max, anacheza Stephane Aziz kama central striker. Mwalimu hapa riferi
Yani Aziz Ki alianza kama central striker, yani kwamba mshambuliaji namba 9.
namba 9. Sasa huwezi kumpanga Aziz Ki kwenye mshambuliaji namba 9, sio mchezaji wa kustiki kwenye eneo la
Labda kwa faida sasa ya kwa sababu ni mchambuzi, unadhani kwa nini Ramovic alifikiria aanze na Aziz Ki kama namba 9?
Alianza labda kutokana na statistics za Aziz Ki msimu uliopita, kwa ubora wa Aziz Ki msimu uliopita, sio sasa hivi.
Jinsi Gamondi alivyokuwa anamtumia.
Yes, sio sasa hivi. Currently Aziz Ki kiwango chake kimeflop, kimeshuka. Kwa hiyo alikuja na takwimu za makaratasi kwamba Aziz Ki ni bora, msimu uliopita alikuwa bora kwenye CAF, msimu uliopita kwenye NBC Premier League ni top scorer, ni most assist. Kwa hiyo lazima aweze kumtumia, ndio anakuwa MVP. Kwa hiyo akaanza akimtumia kwenye eneo la mwisho la mbele, maana yake atakuwa hatari akilikaribia lango, akigusa miguso mingi, kutengeneza nafasi, chance creation na hatimaye kuzitumia hizo nafasi kuweza kufunga. Ndio maana akamwamini kucheza kwenye eneo la mbele. Unanielewa? Yes.
Kilichotokea uwanjani sasa, ile impact sasa yenyewe ya Aziz Ki alichokuja kukideliver.
Impact yake ikawa hacheze eneo la mbele, akarudi deep kwa sababu amezoea kucheza namba 10 au kutokea wing, anakuwa ni winga muongo, force left wing au right force wing ambaye anafanya transition kutoka kwenye eneo la katikati la kushoto au la kulia kuja kwenye eneo la side 10 namba 10. Kiuchezaji kiasilia Aziz Ki namba 10 ana enjoy zile kucheza akiwa namba 10. Kwa hiyo mwalimu akawa amempa option namba 9, lakini yeye akawa siku namba 9 narudi deep kwenye eneo la nyuma kutafuta mipira na kulisha na kufidi mbele kushoto au kulia, of which anawapa advantage wale back four, maana eneo la ulinzi la MC Alger linakuwa halina mtu wa kuwasumbua. Wacheza mpira unaitwa relaxation football, mpira wa kujitawala, kwa sababu hawana mtu wa kuwapa kashikashi, kwa sababu eneo la mbele hayupo mtu. Kwa hata drivers wale nazungumzia Zuzu Pacome, lakini Max Nzengeli pia ambao kwa watumia ku unlock defense kwenye maeneo ya flanks kulia na kushoto, hata wakidrive kwa pamoja wakienda mbele hawana option ya mwisho, nani ampe mpira wa mwisho, kwa sababu namba 9 hayupo, the real number 9 ambaye anapaswa receive mpira aweze ku turn out na kuscore hayupo. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo anachokifanya ni kurotate kwenye eneo lao la zero rotation basi. Kwa hiyo ikawa ni advantage kwa hawa MC Alger kuweza kunufaika na hatimaye kupata ushindi ambao kimsingi wameufurahia, na ni ushindi mzuri wa bao 2 wakiwa wanamalizia nyumbani. Kwa hiyo niseme tu Yanga bado ana nafasi ngumu ya kuweza kupenetrate kulingana na trend ya group ambapo msimamo unavyosema. Ukiangalia anayekwenda kukutana naye nani? TP Mazembe ambaye mechi mbili hajafanya vizuri. Mechi ya kwanza
Hapo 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 kwenye Yanga ana nafasi ngumu kutokana na namna kundi lao lilivyokaa, kwamba Al Hilal ana pointi 6, MC Alger pointi 3, Mazembe pointi 1. Tuje kwenye shida ya Yanga. Tatizo hasa la Yanga ni nini? Kwa sababu yani inawezekana nikawa ukaulizwa mara moja ikawa ni ngumu kujibu. Shida hasa ya Yanga ni nini?
Shida ya Yanga kwanza ni kikosi chao. Kikosi chao Kikosi chao kuna quality imepungua.
Yani kikosi chao nini?
Yaani ule ubora wa kikosi cha Yanga umeflop, umepungua. Hawana makali tena kama yale ambao Yanga alikuwa nayo kipindi msimu uliopita, unanielewa? Hiyo ndio shida namba moja. Shida namba mbili, mwalimu ambao wanao. Mwalimu ambaye anaye sidhani kama anaendana na cross Yanga.
Kivipi? Mwalimu Sead Ramovic.
Inawezekana Yanga wakali mwanafunzi wa chuo kikuu wakamletea mwanafunzi wa form 4.
Kwani kwa sasa hivi kati ya Sead Ramovic na Yanga nani anamtegemea mwenzie amtengenezee CV?
Ramovic anaitegemea Yanga imtengenezee CV na wala sio Yanga amtegemea Ramovic. Ramovic ana CV yote Afrika, hakuna anayemjua, sio Pitso Mosimane wala Florent Ibenge. Hao ndio makocha wakubwa duniani bara Afrika wanaojulikana. Unaelewa vizuri? Ramovic anasubiria Yanga ndio mtengenezee CV hayo kocha mkubwa. Kwa hiyo ni sawa na mwanafunzi wa chuo kikuu unamletea mwalimu wa form 4 au wa QT, hawezi kufanikiwa kwa sababu chuo kikuu kuna dini na vitu vikubwa ambavyo vinakwenda kwenye practice ya kazi. Huko form 4 na O level ni vitu vya kawaida vya masomo ya kawaida ambao mwalimu anaendana na uredi huo ndio anatakiwa kurudi afundishe. Sasa mwanafunzi wa chuo kikuu unamletea mwanafunzi wa mwalimu wa form 4 ndo amfundishe, hawezi kufanikiwa kufaulu. Unaelewa? Ndicho ambacho kinatokea kati ya Yanga na mwalimu wao Ramovic. Ramovic sio mwalimu sahihi wa klabu ya Yanga, ni mwalimu ambaye hana weledi, hana experience kubwa, ni mwalimu ambaye hawezi kuivusha Yanga kutoka pointi moja kwenda pointi B. Unaelewa? Kwa hana cha kuiofa Yanga African zaidi. Gamondi ndio alikuwa kocha sahihi, labda na Nabi aliondoka. Unaelewa? Lakini kwa Ramovic uwezo hana kabisa kumfundisha Yanga akafanikiwa. Ukiona mwalimu, unaona jinsi timu inavyozidiwa ndani ya uwanja. Benjamin Mkapa, ukiangalia tactical approach ya mwalimu Ramovic, unajua sababu mwalimu anastahili kufundisha Ndondo Cup na wala sio ligi kuu. Timu imeshazidiwa, lakini bado anamtoa Pacome ambaye alikuwa anaonyesha uhai wa kucheza, uhai wa kufanya drivers, uhai wa kukimbiza mashambulizi, uhai wa kukimbia na mpira, uhai wa kudribble na kuifungua defense na kutengeneza mashambulizi na kupata goli. Anamtoa mchezaji wa hiyo.
Sawa dokta. Kwa sasa Yanga tunawazungumzia ni sawa na mfano wa mgonjwa ambaye amelala hospitali na nyinyi mliomzunguka ndio inabidi muhakikishe mnaokoa uhai wake. Nini ambacho benchi la ufundi la Yanga wanapaswa kukifanya ili Yanga wafanikiwe kuvuka hatua hii ya makundi na kwenda robo fainali kwa kipindi hiki, kwa sababu zaidi ya muda huu, nini ambacho wanatakiwa kukifanya?
Benchi la ufundi Yanga anatakiwa lijiuzuru lote. Wanatakiwa wajiuzuru wote, wafukuzwe, unaelewa? Hicho ndio kitu pekee ambacho unaweza kukifanya kwa sasa hivi kuinasua Yanga iweze kufanikiwa kwenda robo.
Yani ili kuinasua Yanga hapa ilipo ni kuliondoa benchi lote la ufundi.
Lote la ufundi, wafukuze benchi lote la ufundi walitoe, kwa sababu halina manufaa kwa sasa hivi. Wanakula mshahara wa bure na chakula cha bure na wanamaliza hewa ya bure. Unaelewa vizuri? Wanatakiwa wafukuzwe wote, waje wapya. Mimi nakwambia,
Yani hiyo ni kitaalamu.
Kitaalamu. Shika maneno yangu. Kama lile benchi la ufundi itaendelea kuwepo, Yanga itoboe group stage, itaishia robo finali, kwa sababu halina ubora, halina weledi, halina experience, halina exposure, halina kitu kipya cha kuiofa timu na hatimaye timu kuvuka. Hilo benchi la ufundi hiyo moja. Lakini pili, warekebishe kwa wazee ambao wanao, wapunguze wazee kama watatu wanne, ili dirisha dogo nao wasajili wachezaji ambao wanaweza wakawatoa hapa kuna hatua nyingine.
Umegusia, nisikukatishe, umegusia kwenye dirisha hili dogo la usajili ambalo linafunguliwa Disemba hii, wachezaji ambao wataongezwa kikosini. Nimemsikiliza afisa habari wa Singida Black Star Masanza JR amethibitisha Israel Patrick Mwenda pamoja na kiungo, nisaidie, kiungo mmoja wa Singida ambaye anajiunga na Yanga kwa mkopo, Israel Patrick Mwenda. Comment zimekuwa ni nyingi na uchambuzi umekuwa ni mwingi, nafasi anayocheza na baadhi ya wachezaji wa Yanga ambao hawachezi kwenye hiyo nafasi, wakati kikosini kuna mtu kama Kibwana Shomari, lakini kuna Kevin Nashon Naftari, eneo la kiungo anachambuliwa kama ni mmoja ya wachezaji ambao wanacheza si defensive midfield kwamba atakuja kumsaidia Aucho, bali anacheza kama maeneo ambayo anacheza kina Mudathir, kwamba kikosini una mtu kama Abubakar Salum achezi, una mtu kama Jonas Mkude achezi, unakwenda kumchukua Singida Black Star Kevin Nashon Naftari Unakwenda kumchukua mtu kama Israel Patrick Mwenda, unamleta kama ongezeko kwenye timu. Hii inaleta nini?
Sasa nikuulize swali. Hizi Patrick Mwenda ni mchezaji mbaya?
Of course ni mchezaji mzuri.
Sasa ndio maana Yanga amemuona anafaa kuongeza nguvu kwenye eneo lao. Of course baada ya Shadrack Boka kuumia, Yanga wamepoteza mwelekeo. Unaona vizuri? Hawana namba 2 mzuri, hawana namba 3 mzuri. Unajua hiyo?
Yeah, sure.
Sasa hivi wanahangaika, wanafanya trial and error.
Sasa kwanza kabla hujaendelea, mjibu mtazamaji anayekutazama, kwa nini Attohoula Yao Kouassi analetewa msaidizi wakati pale kikosini yupo Kibwana Shomari, kwamba hana impact kwenye timu?
Kibwana Shomari saizi ni mzee. Simekuambia hapa moja sababu nyingine ya Yanga tukiwa waache wazee. Kibwana Shomari saizi ni kikongwe. Mimi ni brother wangu, ana miaka 45.
Kibwana
Kibwana Shomari ni kikongwe. Sasa lazima Yanga ipate wachezaji wadogo kama kina Iza. Iza ana miaka 21. Hujui? Sio mdogo yule, mbichi kabisa Iza.
kwa hiyo atakuja kuchallenge.
Miaka 21.
Kwa hiyo hizi nani Kibwana anashindwa kumchallenge Yao.
Hawezi kumcheza sababu ni mzee. Atamchange vipi?
Kwa ndio maana Yao kiwango kimeshuka.
Ndio maana Yao anajua hii nafasi ni ya kwangu, sina mtu wa kunipa challenge, sina mtu wa kunipa kashikashi. Kwa hiyo anajua piga garagaza, nikilala nikiamka mimi ndo napangwa. Unaelewa?
Tumalizane na Yanga sasa kutokana na muda. Mchezo wa Yanga na TP Mazembe, nini hasa ambacho Yanga unadhani wakikifanya kwa usahihi zaidi watambulia walai point moja ugenini?
Kuacha kucheza mechi.
Eh?
Waache kucheza mechi. Wakimbie kucheza mechi. La sivyo naona mabao 5 pale Lubumbashi. Wana hasira hao. Kwanza ukitizama mechi ya Al Hilal Omdurman ya Sudani pamoja na TP Englebert Mazembe pale Mauritania. Wow, what a game. Ilikuwa ni bonge moja la game ambalo kimsingi nakupa picha kwamba mechi ya Yanga na TP Mazembe itakuwa ni mechi ya kufa na kupona Lubumbashi.
Jumamosi.
Kwa sababu gani? Unajua wale mechi ya kwanza wamepoteza, umeelewa, alama 3, wamepata alama 1. Mechi ya pili wamepoteza dhidi ya Al Hilal Omdurman. Wanahitaji kugain momentum na wao kwao. Zile mechi mbili ambazo zimebakia pale Lubumbashi waweze na wao kufanya kupata walau alama 6 ili waje kumtafuta kibonde wao Yanga hapa Tanzania wapate alama 3. Wakienda away mechi moja watoe draw na wao wafuzu. Mazembe kama nakumbuka msimu uliopita walishia nusu finali ya CAF Champions League. Sio timu ya kuibeza. Yanga kitu pekee ambacho anaweza kaepukana na kipigo cha Jumamosi ni kuacha kucheza mchezo. Kukimbia, yani kuandika barua kujiuzuru mchezo ule asicheze. Kabisa. Kwa sababu ukiangalia wings wa TP Mazembe walikuwa wanatishia hatari ambayo kuna ile game ya Al Hilal wanakimbia, wana overlap. Ni bahati tu ilikuwa kwa Al Hilal Omdurman na walikuwa ni bora zaidi ya TP Mazembe, ndio maana wakapata matokeo. Lakini ukiangalia tactical approach ya mwalimu wa TP Mazembe alikuwa anatafuta matokeo away, unaelewa? Na haya mashindano ya CAF Champions League, CAF Confederation Cup, huwa tuna watu wengi wanashinda nyumbani kwao. Tunaona Simba tumekwenda away, timu tulikuwa deserve kushinda, lakini tumefungwa kwa sababu kuna kitu fulani huwa unakipoteza ukiwa kuna ardhi ya ugenini. Ukiwa kuna ardhi ya nyumbani kwako, confidence inakuwa ni kubwa, washabiki ni wengi, ni wa kwako, atmosphere ni nzuri, unaweza kucheza vile unavyotaka na mazingira mengineo unaweza kupata ushindi. Kwa hiyo sioni nafasi ya Yanga qualify kwenda kwenye robo finali, ila Simba mnyama nafasi anayo kubwa.